Kutokana na malalamiko ya mama mjane Bi Alice Haule aliyedai nyumba yake kuchukuliwa na mnunuzi bila kufuata taratibu stahiki, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima ametoa kauli yake rasmi kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Aliweka chapisho lake la kwanza lililokuwa likisomeka: picha na taarifa kutoka Maimartha Jesse zinaonyesha namna mjane akilalamika kuondolewa nyumbani kwake Mikocheni, hali iliyozua taharuki na kuhitaji hatua za haraka kutoka kwa wizara na vyombo vya usalama. Na baada ya taarifa hiyo ya awali, Dr. Gwajima aliomba msaada wa kumpata mama huyo mjane ili aweze kuzungumza naye. Na baada ya muda alirudi na kuandika, asante kwa ushirikiano, mama mjane amenitumia SMS, nikampigia, nikamsikiliza. Kiufupi amesema mwanasheria naye, kesi iko polisi na pia mkuu wa wilaya ya Kinondoni anajua jambo hili. Waziri alisisitiza changamoto zilizojitokeza kwa kusema, changamoto zilizotokea ni huko kuvamiwa hafla bila taarifa na kinyume na utaratibu stahiki wa kisheria, ukizingatia kuwa kesi iko polisi. Hivyo msaada wa haraka anaohitaji ni ulinzi wake na mali zake na dhidi ya matishio anayoyapata. Dr. Gwajima alibainisha kuwa amewasiliana na mkuu wa wilaya ya Kinondoni na RPC Kinondoni akiwashauri kuchukua hatua stahiki. Lengo kuu ni kuhakikisha, cha kwanza, usalama wa mama mjane na utulivu wake; cha pili, utekelezaji wa hatua za kisheria dhidi ya wale wote wanaodai mali hiyo bila kufuata taratibu halali; cha tatu, kutoa msaada wa kisheria kwa mama mjane ili aelewe haki zake na changamoto zilizopo. Aidha, saa 9:11 jioni nimeongea tena na mama mjane ambapo ameniambia ni kweli polisi walienda na wale waliokuwa wakimfanyia vurugu walitawanyika na sasa hali iko kwenye utulivu, aliongeza Dr. Gwajima. Waziri pia aliweka wito kwa wale wanaodai kununua nyumba hiyo. Alisema, ndugu, hata kama mnadaiana, tafadhali fuateni taratibu halali za kisheria kupitia kwa mwanasheria wa mjane huyo. Hata katika mapito ya kisheria kumbukeni kuwa na subira na utu uwe wa kwanza. Hapo ndio kila mmoja atapata haki yake na Mwenyezi Mungu atapendezwa nanyi wote na kuwabariki wote. Amin. Picha kutoka kwa Maimartha Jesse zilionyesha hali halisi ya mama mjane akiwasilisha kero yake kwa serikali. Mama mjane alilalamika nyumba yake kuchukuliwa na mnunuzi bila haki. Wizara kupitia Dr. Gwajima imeanzisha mawasiliano ya dharura na mama mjane ili kumsikiliza na kuelewa changamoto alizokumbana nazo, kumsaidia kisheria kwa kupata ushauri na msaada wa utetezi na kuhakikisha ulinzi na usalama wake ikiwa anatishiwa. Vyombo vya usalama vya polisi Tanzania vimearifiwa mara moja ili mtishiaji ajue kuna sheria zinazoheshimu utu wa mtu na kwamba vitendo vya kinyume cha sheria havitavumiliwa. Mama mjane pia amepewa namba ya mawasiliano ya haraka ili atumie ujumbe na kupata msaada wa moja kwa moja. Hebu tuangalie historia ya tukio hilo. Bi Alice Haule ni mjane wa marehemu Justice Rugaibula aliyefariki mwaka 2022. Baada ya kifo cha mumewe, mgogoro wa kifamilia ulizuka kuhusu urithi wa nyumba aliyokuwa akiishi. Mnamo Septemba ya mwaka 2025, Bi Haule alidai kuvamiwa nyumbani kwake na mabaunsa waliodai kumiliki nyumba hiyo. Alilazimishwa kuondoka kwa nguvu, jambo lililosababisha taharuki mtaani. Tukio hili lilivutia hisia za jamii kuhitaji uingiliaji wa haraka wa viongozi wa serikali na hatua kali zichukuliwe juu ya hao waliohusika na tukio hilo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila alitembelea nyumbani kwa Bi Alice Haule na kulaani kitendo cha kuvunjiwa nyumba na kutumia nguvu, akisisitiza matumizi ya mabaunsa katika migogoro ya nyumba ni marufuku na polisi ndio wenye jukumu la kutatua migogoro hii. Polisi wameanzisha uchunguzi na hatua za kisheria dhidi ya wale waliotishia usalama wa mama mjane zitachukuliwa. Tuangazie kwa uchache maoni ya Bi Haule. Bi Alice Haule aliwaeleza waandishi wa habari kuwa alijikuta katika hali ya kushindwa kuelewa. Alilalamikia udhalilishaji na uvamizi wa nyumba yake. Alieleza kuwa nyumba hiyo ni urithi kutoka kwa mumewe na alikuwa na haki za kisheria za kumiliki mali hiyo. Tukio hili limeibua mjadala mkubwa kuhusu utekelezaji wa sheria na haki za wanawake, udhaifu wa mfumo wa utoaji haki ambapo baadhi ya watu wanachukua sheria mikononi mwao, umuhimu wa kuwa na sheria madhubuti zinazolinda mali za wajane na kuhakikisha haki zao zinaheshimiwa. Na kwa kumalizia, mgogoro wa nyumba ya Bi Alice Haule ni kielelezo cha changamoto zinazowakumba wanawake wajane katika jamii ya Tanzania. Tukio hili linaonyesha haki za wanawake zinapaswa kulindwa kisheria. Serikali na vyombo vya sheria lazima viwe karibu na wananchi kusikiliza kero zao na kuchukua hatua stahiki.
Ushirikiano kati ya jamii, polisi na mamlaka za kisheria ni muhimu kuhakikisha usalama, haki na usawa kwa wote. Serikali inasisitiza kuwa mgogoro wote wa ardhi au ulisi au urithi unapaswa kutatuliwa kisheria badala ya kuchukua mali kwa nguvu au vitisho ili kujenga jamii yenye haki na usalama kwa wote. Sasa hebu tuangazie historia ya mgogoro huu kwa uchache. Marehemu Justice Rugaibula inadaiwa alikopa kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwa mfanyabiashara mmoja ili kujenga nyumba katika eneo la Mikocheni, Dar es Salaam. Mgogoro ulianza kuwa ni changamoto za kifedha na uhakika wa umiliki wa nyumba, ambapo makubaliano na masharti ya mkopo hayakukamilika kwa uwazi. Rugaibula alianza kurejesha mkopo kiasi kidogo, lakini kulikuwa na matatizo ya kutoelewana na mfanyabiashara huyo. Inadaiwa migogoro ya awali ilianza kujitokeza kati ya familia ya Rugaibula na wamiliki wa mkopo kuhusu makubaliano ya kumiliki nyumba. Na katika kipindi hiki baadhi ya watu walishauri familia ya Rugaibula kuuza nyumba hiyo ili kulipa deni lililobaki. Hii ilisababisha mgawanyiko ndani ya familia, kwani baadhi walitaka kulinda urithi wa marehemu badala ya kuuza. Lakini vile vile ripoti zinaonyesha kuwa nyumba hiyo ilipangwa kuuzwa kwa makubaliano, lakini familia na mke wa marehemu hawakukubali. Mgogoro wa kisheria kuhusiana na ununuzi wa urithi wa familia ulianza kuibuka wazi. Familia ya marehemu ilifungua kesi mahakamani kudai umiliki wa nyumba. Wakati huo huo, baadhi ya wadau waliokuwa na madai ya kifedha juu ya nyumba walijaribu kushiriki bila kufuata taratibu za kisheria kutaka kuichukua nyumba hiyo, jambo liloanza kuibua mzozo mkubwa. Hali ya mgogoro ilizidi kuwa mbaya kwa sababu baadhi ya watu waliendelea kudai mali bila kuzingatia kesi zilizokuwa zikifanyika mahakamani. Familia ya marehemu ilianza kupata vitisho na shinikizo kutoka kwa wale waliokuwa wanadai nyumba, hali iliyosababisha familia kujitayarisha kisheria. Kifo cha marehemu Justice Rugaibula kilisababisha mgogoro kuongezeka, kwani Bi Alice Haule kama mjane alikumbana na masharti ya kisheria yanayohusiana na urithi wa nyumba. Wadau waliokuwa wanadai waliendelea kuonyesha madai yao, baadhi wakitumia nguvu, huku kesi za kisheria zikiwa bado zinaendelea. Na Septemba ya mwaka 2025, Bi Alice Haule alidai kuvamiwa nyumbani kwake na mabaunsa waliodai kumiliki nyumba hiyo. Alilazimishwa kuondoka kwa nguvu, hali iliyosababisha taharuki mtaani. Tukio hili limeonyesha kuendelea kwa mgogoro wa miaka mingi na kupelekea hatua zisizo za kisheria kuchukuliwa na baadhi ya watu. Naam, huo ndio mkusanyiko wa ufupi wa matukio mbalimbali yaliyojiri juu ya mgogoro huu unaonekana kwenye mitandao ya kijamii kwa Bi Alice Haule na uvamizi uliotokea nyumbani kwake na kauli mbalimbali zilizotolewa na viongozi juu ya jambo hili, huku jamii ikiomba serikali kuchukua hatua madhubuti kwa wale wote waliohusika na jambo hili la kuvamia nyumba ya mjane huyo na kutenda vitendo vilivyoonekana kuwa ni vya uonevu kwa mjane huyo. Tafadhali tuandikie mtazamo wako kwenye hili, lakini pia endelea kutufuatilia kila wakati kwa taarifa nyingine nyingi zaidi kutoka.